Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Ni kwamba tunaenda South Africa. Kwa hiyo yeye kwenye mambo ya passport na nini ndio inashughulikiwa, atabaki tu, hawezi kushindana na serikali.
Kwa maana hiyo huko huwezi kwenda naye.
Ana passport.
Wifi, unakubaliana na hili? Mimi sikatai, huyu ni kakaangu, lakini unakubaliana nalo?
Huyo bene bene.
Bene bene.
Alipo huko.
Anapoenda na kuaminia.
Nipo.
Wanamshusha. Kwenye ndege anashusha, kwani kule ni mimi sasa. Ule wivu ni nyumbani, lakini passport mpaka sasa hivi tunavyoona hapa ni bwana Nagwa na passport au sio bwana, na familia yake. Lakini upande wa mke wangu passport hana. Passport kanitumia kidogo kile ambacho kinakaa kwenye mambo ya shule kile kidogo dogo. Hawezi kwenda huko. Hawezi kwenda. Anatakiwa kubwa ya.
Sawa bwana.
Kwa hiyo wewe umebaki. Tumekuja au subiri waone.
Kwa maana yeye kabaki na wewe umebaki.
Yaani kabaki.
Wote mmebaki nyumbani.
Labda uibe.
Tumpongeze ndugu yako Ringo, leo ameamua kuchukua ubavu wake wa kushoto, yupo naye leo ndo mambo ya party kama haya kusherehekea. Pongezi zako kwake.
Mimi ni furahi na tuna furaha kubwa sisi kama familia, kama wasanii wenzake wa vichekesho Tanzania, kwa sababu kama wazazi wetu wangesubiria wawe matajiri wasingetuzaa sisi. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kuingia katika majukumu kama hayo, wanakuambia mimi sina hela bwana, majukumu ni jambo zito, ada zimepanda, maisha gharama. Lakini sisi tulizaliwa katika familia maduni na mpaka tumefika hivi tunaweza kujitegemea. Kwa hiyo ndoa ni kitu cha baraka, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua baraka zake ataziwekaje uweze kuishi wewe pamoja na watoto wako na familia yako.
Sema umeongea yote leo umependeza.
So mimi huyu hapa ni Mr. Popo ndo kafanya niwe hivi. Ndo nimegundua hakuna mtu mbaya duniani.
Naona upo na Nagwa hapa na mnahusiana naye kwenye harusi, mnafanya naye kazi pia,
Amekutana naye tu, sifanye naye kazi sasa hivi Nagwa, tumekutana tu.
Mmekutana tu. Lakini mlishawahi kufanya kazi.
Tukagombana ndo hivyo hivyo tumeachana kibampani.
Sawa.
Yeah.
umekuja pamoja.
Lakini ni mshikaji wao.
Sijaja naye pamoja, sio mshikaji wangu.
Mmekutana hapa hapa.
Sasa hapo nafanisi uondoke sasa.
Tumekutana hapa tu. Sasa kwani interview ni ya nani?
Ondoka basi.
Si, niondoke?
Ondoka.
Tulia kwanza.
Subiria kwanza.
Hapa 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 hapa.
Sasa unaondoka na moja Machituntu.
Sasa mbona unaondoka afu unamwacha Machituntu au unamwachia Nagwa?
Ama Chituntu namwachia Nagwa wakati kaja na mkewe, namwachiaje mamake?
Subiri kwanza.
Yeah.
Nagwa hatujai kumuona akioa wala hatujai kuona harusi yake.
Nagwa amekuja.
Unavyotuambia mkeo unatuweka kwenye dilema hapo.
Amekuja peke yako.
Mbona kama mnatuchanganya?
Sasa
Amekuja na mkewe, amekuja peke yake.
kwa mimi kaja peke yake. Yeah.
Kwa ondoka na Machituntu.
Mama Chituntu anaondoka naye vipi wewe?
Ni mama yake huyo, hawezi
Huyu ni
Mamake
kubeba.
mamangu, huyu ni mamangu jamani.
anaondoka naye vipi naye sasa?
Huyu ni mamangu kabisa.
Subiri kwanza. Nagwa, em rekebisha hii kauli ambayo Blaza ameiongea hapa. Amesema kwamba wewe umekuja na mkeo. Alafu mwisho wa siku anasema kaja peke yake. Which is which? Tuamini ipi kati ya hiyo?
Which is which how much, ila mimi niseme tu kabisa alichokizungumza mjomba kakizungumza, lakini pia niko na mamangu. Yuko wapi? Sijui yuko wapi. Mwacheni jamani, msije mkama. Amejificha, amepoa, si unajua ya. Ya, kwa nimekuja peke yangu mjomba.
Wewe umekuja peke yako eh.
Nimekuja peke yangu.
Tuweke sawa.
Ya.
Mbona mnatuchanganya?
Machupa
Fanye.
Mbona mnatuchanganya?
Fanye, amekuja peke yake. Twende kwenye harusi, twende kwenye harusi.
Tufanye hivyo. Sawa.
Kwenye kuendelea kufanya umekuja peke yako, labda na wewe uzungumze kwenye Nagwa lini au unachukua ubavu.
Na ubavu muda wote saa yote. Kiuni lazima ukamate jiko. Si unajua maisha bila kuwa na mtu inakuwa sio kweli. Kwa lazima ukae na mtu anakuongoza, bwana hapa pazuri, hapa pabaya. Hivyo ya.
Kwa upo naye lakini bado tusubiri ndoa.
Yaani sasa kwa umri huu akose mpenzi wewe naye vipi?
Hivi yule kule mwanangu maswali gani ya kuulizana?
Sasa umri huu na maana anakosa mpenzi huyu. Sema tu anaye na watoto anao.
Na watoto. Na watoto nao, watoto nao.
Ya, kwa hiyo yeye mwenyewe atakapoona kama Ringo hivi leo unajua hivi vitu vinakuwa surprise.
Ya. Ya.
Mimi ni mdomo ndo naponzaga kichwa, nimelopoka. Tufanye umekuja bado.
Alafu muda na wakati mjomba, muda na wakati.
Ya, sasa tusipigane basi.
Sasa ndo nakuuliza muda na wakati. Sasa hapo unaita zengo na una jamba vitano unashtua maadui.
Bado. Tufanye bado. Usinipige basi.
Ondoka basi.
Siondoke.
Oa, zimeni kamera zenu wanangu. Oa, toeni basi hizi mic.
Sema Nagwa umependeza sana.
Oa, toa ondoka basi. Oa, bali saluti wanangu, saluti.
Hiki kimemfanya Nagwa ajifunze kitu gani?
Cha kwanza niseme hata vitabu vya dini vinasema lazima tuingie kwenye ndoa, si ndio? Kwa hiyo niseme kwangu imejifunza kwa sababu mimi ni brother yangu na amenitangulia. Kwa hiyo pia amenifundisha kitu kama brother yangu, kama ni mtu ambaye namheshimu kwenye industry. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana.
Yeah.
Lakini Ringo amekaa muda sana kuoa, miaka 7 ndo amekuja kuoa, huu wa 8 ujue.
Yeah. Yeah.
Pengine na Nagwa naye tusitegemee kumuona kwa haraka haraka.
Wewe ukiangalia mimi kwa akili zako za akili mbili kabisa, unajua kabisa ngoma Nagwa inaweza kachukua jiko kuanzia muda gani?
Mimi miaka 8, 9, 10 nakupa. Sababu wewe damu yangu nakujua.
Ewe basi baridi unazima ngoma. Yeah, unazima ngoma hivyo iko hivyo, yani muda wote tunaweza tukakisanua.
Ha?
Yeah.
Kwa hiyo sio kwa haraka haraka, ni lazima ujipange kidogo.
Kuoa ni kujipanga, kuoa ni Mungu akibariki. Unajua kuna watu wanatamani kuoa lakini Mungu bado hajabariki. Si unajua eh? Yes, kwa hiyo sisi ni wakati wetu, muda ukifika sisi kuoa basi tutaoa kiuni ya.
Pengine natamani ulidadavua hili kidogo. Nakumbuka leo wakati tumeenda kwenye harusi mchana kanisani, kulikuwa kuna maneno yanaongeleka, mara bibi harusi amegoma kuolewa, mara ungesikia bibi harusi amegoma kuolewa. Kwako ingejenga picha gani? Kwamba Ringo kamlazimisha yule dada amuoe ama?
Kama leo umeona pale hajaficha ficha, kweli ndoa nyingi zinavunjika kutokana na matatizo kama hayo. Mfano mtu amekaa na mke wake labda miaka 6, miaka 5, matokeo yake sasa anamchoka mke wake, akishaenda kukimbilia nje huko, akija kwa mke wake yale matatizo kama uliyozungumzia hapo, anakuwa kama hana mpango na mtu wake. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku kesi zinakuja kama hapo, ndio nakuta sasa mwanamke anatoka nje, mwanaume anatoka nje. Lakini ukiwa na mtu wako tulia naye. Umeelewa sijui? Nenda naye vizuri tu, maisha yataendelea, yatakuwa poa tu. Naam.
Neno gani ambalo alishawahi kukwambia mkeo kwamba Ringo nimekupenda, na neno hilo mpaka leo nalikumbuka sana?
Yaani
Mke wako alikwambia neno gani ambalo lilikupa imani kwamba huyu ndo kweli mke sahihi kwako?
mimi niseme mke wangu uvumilivu tu. Kimesababisha mimi nimpende mke wangu ni mvumilivu, kwa sababu mimi mwanamke nilikuwa namhitaji kwenye maisha yangu awe na vitu vya msingi kama vitatu hivi. Kwanza kabisa awe anayemheshimu Mungu na kumpenda na kumtumikia kwa moyo wake wote. Alafu la pili aniheshimu mimi kama mumewe, kwa sababu kama unavyojua sisi wanaume tumeumbwa kuwaongoza wenzetu, nao ni wasaidizi wetu. Kwa hiyo wao wanatakiwa watutii sisi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote mimi mke wangu anavyo. Lakini la pili kuwa ni mvumilivu, la tatu ni mvumilivu kama nilivyokuambia. Ana uvumilivu kiukweli.
Bwana, shukrani sana Ringo Sabufa, nikutakie kila laheri katika safari yako hii ya ndoa.
Na mimi nashukuru sana PTV. Mimi nashukuru nyewe, yani hamwezi kunitupa, siku zote mpo na mimi. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana, unajua. Tupo pamoja sana.
Labda mpe neno moja nabii mkuu au nabii mkuu umemwambia neno gani?
Nampenda sana babangu wa kiroho, nabii mkuu, nampenda sana kwa sababu bado pia tunakumbuka sana au nakumbuka sana. Nakumbuka sana mafundisho yake, baraka zake ndio hizi zinasababisha mpaka sasa hivi tusonge mbele. Tusonge mbele. Kwa hiyo nampenda sana. Naam.
Bwana, huyo ni Ringo Sabufa amezungumza ndani ya PTV Tanzania baada ya kufunga ndoa siku hii ya leo katika kanisa la Askofu Masanja Mkandamizaji. Nadhani wengi mmeona na mmeshuhudia mambo mengi ambayo yametokea pale siku hii ya leo, na hii ni PTV Tanzania. Shukrani sana mtazamaji kuwa nasi.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.